The best teams we have in the country right now, na wanalalamika kwamba kwa nini pengine tukicheza na wao tunakaza. Sisi hawa ndo saizi yetu, yaani hawa ndo namna yetu.
Okay.
Mechi zote ambazo tunacheza hapa ambako pako wazi, kila mtu anaona panachezeka vizuri, kila siku tumekuwa tukiportray mchezo mzuri, na hatutaacha kufanya hivyo kwa wachezaji wetu. Sometimes maamuzi yanatuhukumu ya uwanjani, lakini hatujali. Tumekuwa tukijaribu kuwaambia wachezaji wetu waendelee tu kustick hapo. Nafikiri kisaikolojia vile ambavyo tunazungumza nao kila siku, wamekuwa wakiendelea kujengeka kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aangalie namna yake ya kushinda mechi zake. Tumepata sare mechi ambayo tunaamini kwamba tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu tumecheza vizuri first half, tumetengeneza nafasi nzuri, almost nafasi nne zilikuwa za wazi kabisa, lakini mwisho wa siku kila kitu kimekuwa sawa. Kapige filimbi.
Akapiga filimbi.
Vaa sare, kapige filimbi.
Hashimu Ibwe leo ilibaki kidogo waondoke na alama tatu, kaja mkachomoa dakika za jioni. Fighting spirit ya Azam FC imekukosha kiasi gani?
Mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza hapa wamesawazisha wao. Mechi moja ya mwisho ambayo walipata sare walisawazisha wao jioni, alafu tukatoka hapa tukaenda Mwanza wakasawazisha wao tena dakika ya 90 jumlisha.
Yeah. Ile ya 1-1.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwenye mechi ambazo tunakutana nazo hapa. Unfortunately haikuwa siku yetu tu kupata ushindi, kwa sababu kama tungekuwa sawa kila kitu kingekaa vile ambavyo wanatamani kufanya wachezaji, first half sisi tulikuwa tumemaliza mechi, yani mapema sana. Zimefanyika fouls nyingi ambazo kibinadamu mwamuzi amepitiwa, wachezaji wetu na wao sometimes kutokana na tension ya mechi walikuwa wanakosa ule umakini wa moja kwa moja. Second half of course tulidelay kwenye baadhi ya nafasi wao wakazitumia zikawa hivyo, lakini mwisho wa siku mwalimu amefanya mabadiliko ambayo amekwenda kumlipa new signing Zidane Sereri, ingizo jipya la dirisha dogo. Nafikiri watu wanajua sasa kwa nini aliingia Azam FC dirisha dogo.
Okay.
Tangu mchezo uliopita cheza vizuri, na mchezo huu pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal.
Sio nyepesi ile.
Yule bwana yuko peke yake nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Feisal Salum Ibwe Abdallah Property.
Eh?
Leo mliingia kwenye mchezo mkiwa mnataka kukata zile kauli kwamba mkikutana nao hamwezi kwamba mchezo mgumu.
Hatuwezi kukata kauli ambazo sisi hazihusiani na sisi kwanza, lakini pia hatuwezi kuentertain propaganda ambazo zimeanzishwa na wao wenyewe. Mpaka tunaingia uwanjani leo, kaangalie records za mechi za Azam FC na Simba, tumewapiga mara nyingi kuliko wao. Kaangalie records. Lakini ukiangalia mechi tano za nyuma zilizopita, wao wamekuwa kwenye advantage wakishinda mechi mbili mfululizo, na ndio sababu ambayo inawafanya watu wazungumze kwamba Azam inawezekana ikawa ni mchekea kwa Simba. That's it. Lakini ukiangalia records kama baina ya Simba na Yanga, nani tumesulubisha zaidi? Simba tumesulubisha zaidi, japokuwa wenzao tuliwahi kusulubisha wakapiga refu.
Ibwe, hizo ambazo unaziita propaganda zimezungumzwa na mmoja wa wachezaji ambao wamecheza katika timu hiyo.
Yeye alicheza kwa wakati gani? Nafikiri majibu alishayatoa Babu Zaka. Kila mtu kwa nafasi yake. Mimi siko hapa kumhukumu mtu. Huwezi kumkataza mtu kuzungumza kile ambacho anataka yeye kuzungumza. Exactly na mimi ninachokisema sasa hivi. Mimi hapa ninachoamini ni kwamba Azam Football Club ni timu ambayo iko serious kweli. Na wasije wakasema Kurwa na Doto kwamba sisi tunakaza kwenye mechi zao. Hatukazi kwenye mechi zao. Tukikutana na Simba na Yanga ni kama ambavyo tunazungumzwa mwanzo wa msimu kwamba Simba, Yanga, Azam ndio title contenders, wanaongezwa Singida. Kwa hiyo unategemea hizi timu zikikutana zinakuwaje? Lazima uchezwe mpira ili wanaume waamue kwamba ni wewe au ni mimi. That's how football is. Kwa hiyo ukiwa unaenda kupigia kelele cheoni peka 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 pembeni, zungumza tuwe tunaonana afu tukutane uwanjani tucheze. Haya, kiko wapi?
Kasema utalia leo kama ulivyolia Mwanza.
Ah.
Alisema utalia leo.
Ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu.
Ni ngumu eh?
Ni ngumu.
Hata machozi hajakulenga leo.
Halabi.
Eh?
Leo tumeandika kwa wino wa Kiingereza na Kituruki, tumepiga mstari kwa Kiarabu. Anaitwa Rashid Tausi, bingwa wa hizi mechi kubwa.
Okay. Rashid.
Na watu wasitegemee kwamba tunaacha karibuni. Bado wenzao tunawasubiri kesho kutwa.
Ile ya Zanzibar ilikuwa hajaimaster vizuri Azam.
Kama mnasikia kuja kwenye hii mechi, tuliomba, tunajua mpira, tuna timu nzuri. Kama na wao wanajua mpira, wana timu nzuri, twende uwanjani, lakini tunaomba makosa ya kibinadamu yapungue. Alhamdulillah, pamoja na makosa madogo madogo, lakini mwamuzi leo alijitahidi.
Okay.
Alifanya kazi yake vizuri.
Alifanya kazi yake.
Alijitahidi mwamuzi. Ikitokea siku Azam Football Club Tukafanywa hivi msimu mmoja, misimu 10 mfululizo hamna mtu anatia pua mbele ya taji.
Kumbe amkanyagi hata hivi hata kidogo.
Kaka, sisi ndo wale wanaume tulioambiwa tutakula kwa jasho.
Wanaogopa.
Azam Football Club ndo sisi. Yaani ukiona tumechukua tatu za kwetu, ukiona tumefungwa ndo mpira ulivyo. Sare matokeo ya kawaida. Sasa hivi tunataka kutambulisha falsafa mpya. Hii nimejifunza kwa rafiki yangu kwamba hivi mpira una matokeo mawili, sare au ushindi.
Okay. Hakuna lile la kufungwa.
Hakuna kufunga.
Hiyo ni kwa Azam tu ama
Sisi Azam Football Club ndo tunazungumza, yaani we call it a day bro.
ndio mnataka muende na hiyo falsafa?
We call it a day. We have a team that deserves to win big matches. Ndo kama ambayo umeiona inacheza leo. Ingekuwa tuko sawa kweli kweli, tuka utilize vizuri nafasi ambazo tumepata first half. Walikuwa wanachukua tatu kuendelea first half, kwa sababu tumetengeneza clear chances 4.
Kutokuwepo kwa Adolf Mtasingwa hii leo.
By the way, amekosekana na tulishatangaza kwamba ana injury ya muda kidogo ambayo atamweka nje kwa wiki 6. Na hivi ambavyo tunazungumza tayari ana siku takriban 5. Kwa hiyo kuna wiki 5 na siku kadhaa zimesalia. Kukosekana kwake of course tuna miss uwanjani, tulitamani awepo leo, lakini fortunately ni kwamba Akaminko pamoja na Yahya Zaid wamefanya kazi nzuri, na hata baada ya kuingia Eva Meza wamefanya kazi nzuri sana. Sijui nani alikuwa amemkasirisha Rasta leo, lakini umepigwa sana, umetwangwa, yani ulikuwa unapepetwa Kilwa unaliwa Dar es Salaam. Nazi inakunwa Dar es Salaam unaenda kuliwa Kilwa bila kuchoka, au mlikuwa muenjoy? Bajana pia of course ana injury ndogo anakosekana, lakini tunategemea inshallah hivi karibuni wao watarejea. Niwaulize sasa swali waandishi, dakika 3 za Sheikh Nadi Akite mmeziona?
Ibwe, kabla hujauliza swali.
Bolu imo haimo?
Tumeziona.
Imo. Ibwe, mchezaji gani wa Simba ambaye umemwona yupo katika kiwango bora sana katika mchezo wa leo?
Naam kaka. Nafikiri afisa habari wao wanajibu zaidi. Ila kwangu Azam FC team nzima overall ilikuwa superb. Man of the match alikuwa Rashid Taus, amefanya kazi nzuri sana. Sabu ambayo ameifanya imekuja kubadilisha mchezo. We call him Dr. Professor. Thank you very much guys.
Chochote kimefanyika tusizomee.
Kwa hiyo kumbe
Manake kuna magoli, ngoja ngoja, Ibwe ngoja, ngoja.
akinyata kinyonga mwendo, ila akinyata kicheche anavizia kuku.
Ah, ngoja kwanza nikuulize swali. Wao hujui kama kuna mechi za kirafiki kwenye ligi? Ah, hujui?
Bana, mimi nilikuwepo hapa, nawashukuru sana.
Ngoja wewe nakuuliza, hujui kama kuna mechi za kirafiki?
Kwenye goli la Simba wamemwaga vitu.
Mimi nawashukuru sana.
Haujui kama kuna mechi za kirafiki? Sikiliza, sikiliza Ibwe. Ibwe sikiliza.
Nawashukuru sana kwa wakati wenu.
Hii kitu lazima, kwa nini usioji?
Watu waongee ukweli, si eti.
Wewe kwa nini usimwoji? Yaani kwa nini usioji?
Walimwaga nini kwenye goli la Simba? Walimwaga nini?
Hebu fikiria, sikiliza. Hasa wametuma mashoga zao, sisi tunasubiri mashangazi zao tarehe 8.
Mashangazi. Kumbe walitumwa Azam.
Wametumwa mashangazi, wametumwa mashoga zao leo wamekuja.
So walisema leo mtoto wa mjomba na shangazi wanakutana.
Aya, sikiliza, sisi hakuna, sisi hatuna undugu. Sikiliza, sisi hatuna undugu, sisi M23 waasi.
Sio kweli.
Sisi kwenye ligi hatuna undugu, sisi ni waasi,
Nisikilize.
Waasi.
sisi waasi M23.
Nisikilize, sio kweli.
Hatuna nini undugu na mtu sisi.
Ngoja nikwambie.
Nisikilize mjomba, tulia.
Nini?
Sisi tuna hasira.
Una hasira gani?
Wewe tulia hivyo hivyo. Utaongea kwa wakati wako.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally, mfuate Ahmed Ally.
Ahmed Ally amewaponza. Amewaponza.
Sikiliza.
Ahmed Ally amewaponza.
Sisi ni M23.
Anatuita sisi nzi.
Mjomba, ngoja basi, si utaongea, shida iko wapi?
Sisi nzi tunataka choo chetu. Sisi nzi tunataka choo chetu. Ahmed Ally ametuita sisi Azamu hizi.
Utaongea kwa wakati wako.
Tunataka choo chetu. Ahmed Ally ametuita sisi nzi Azam FC. Mwambie Ahmed Ally chochote kile tunataka choo chetu.
Choo cha shimo au cha sinki?
Sasa ni sonzi. We sonzi, we sonzi.
Tunataka choo. Ahmed Ally tunataka choo chetu.
We sonzi.
Sisi nzi tunataka choo.
We sonzi.
Ahmed Ally amewaponza Simba, wametoa
We sonzi.
Choo cha nani sasa unakitaka?
sare. Tunataka choo cha sio wao.
We sonzi. We sonzi.
Tunataka choo cha sio wao. Nikwambia kitu kimoja. Niliwaambia tangu mwanzo, wachezaji wangu wa Azam FC wakijituma hawawezi kufungwa na Koro, kwa sababu Koro ni timu ya shirikisho. Sawa? Azam FC imetolewa klabu bingwa. Koro yuko shirikisho kwa bahati mbaya.
Hapo upo wapi?
Leo hii kwa nini tunafungwa na Koro?
Ulipotolewa upo wapi? Katafute fakti.
Nilikuwa na maana yangu mimi. Azamu timu bora.
Yanga wanasema hawaamini nyinyi kama mlikuwa mnaweza kumsimamisha Simba, lakini katika mechi 13 ambazo mmekutana, wameshinda wao 6, manake mna sare iliyo ya saba, sare ya saba na mchezo ambao uliobaki mingine mmepoteza.
Katika mtu ambaye shabiki namba moja ambaye niliwaamini kwamba wachezaji wangu wakijituma tuna uwezo wa kumsimamisha Simba ni mimi, mzee wa majogoo.
Sio majogoo.
Umeelewa? Mzee wa majogoo, leo nina furaha. Nina majogoo 6 kwa Jibril Sila, nina majogoo 6 kwa Zidane Sereri. Kwa kusema ukweli, nilijitamba kwamba Azam FC nani Azam FC ikiwa imejituma hawawezi kufungwa.
Azam wana mashabiki wa Azam wana machao washakuwa.